Kuwa na amani maeneo yao, wakaja wakaitafuta amani hapa Kongwa. Wapigania uhuru walikuja hapa ili wakaitafute amani hata kwa nguvu katika maeneo yao. Amani ni muhimu na kupendana ni muhimu. Juzi nilipitia kwenye gereza kule Butimba, Mwanza, nilisikitika sana, na inawezekana hiyo hali niliyoiona kwenye gereza hilo inawezekana ndiyo hali ya magereza yetu katika nchi nzima. Nilikuta wafungwa ni 1,000, lakini watu waliokuwa mahabusu walikuwa 925, karibu nusu kwa nusu. Na nilikuta watu wengine wako mahabusu wamekaa kwa zaidi ya miaka 8. Ameshtakiwa na kesi ya kawaida tu, labda amegombana na mke wake au amesingiziwa wizi wa kuku, amepelekwa mle lock up, kesi yake hapelekwi kwenda kusomewa mashtaka. Kila siku wanasema upelelezi unaendelea, na hawa watu wameendelea kuhangaika kwenye magereza haya. Kwenye magereza ni shida. Kwa hiyo gereza lenye uwezo wa kubeba watu 900 lilikuwa na watu 1925, na wengine kesi zao wala ni kama hazipo. Nilimkuta mtu mmoja kijana alishikwa na dumu la mafuta anataka kwenda kuuza. Unajua vijana wananyonya nyonya mafuta au ametoa wapi sifahamu. Akashikwa nalo njiani, akaombwa atoe hongo ya shilingi milioni 1. Akasema, ndugu zangu, mimi hizi sina, mafuta haya yenyewe nikiyauza sipati hata 300,000. Sasa niwape 200,000, mimi nibaki na hiyo 100,000 niende tu. Wakamwambia utakwenda kujifunza. Wamempeleka kwenye gereza, anaposomewa kosa, amesomewa kesi ya mauaji, ana miaka yuko mle. Mifano ni mingi. Mimi mlinichagua kwa ajili ya watu, ya watu wote, na hasa wanyonge wanaopata shida. Nilishatoa maelekezo kwa Wizara ya Sheria pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinavyohusika na mahakama, wapitie magereza yote, wakae wazungumze na watuhumiwa na hasa walioko mahabusu, ili wale ambao kwa kweli hawahitaji kukaa mle waachiwe kwa mujibu wa sheria. Napenda nimshukuru sana DPP pamoja na Wizara ya Sheria, baada ya kutoa tu hayo maagizo, jana walienda kwa mfano Butimba, wamekaa na watu hao kwa zaidi ya masaa 7. Jana wameachia pale kwenye gereza la Butimba watu 75. Hawana makosa. Wengine labda angehukumiwa angefungwa miezi 6, lakini kwa sababu hapelekwi mahakamani anakaa miaka 8. Wameachia watu 75 na wameachia pale Bariadi watu 100 Wameachia Mugumu Serengeti watu 52, wameachia Tarime watu 6, wameachia watu 24 Bunda na Kahama watu 43. Leo watakuwa kwenye gereza la Kasungamile na Geita. Wakimaliza kule, nataka waende kila mkoa, ili watu hawa maelfu ambao wamo kwenye mahakama, wako kwenye lockup, wako kwenye magereza mahabusu wakisubiri hatima zao, wale ambao wanawekwa mle kwa kuonewa waweze kutolewa. Siwezi nikatawala nchi ya machozi. Machozi haya yataniumiza. Siwezi nikatawala ya watu wanaosikitika, wako kwenye unyonge, na unyonge wao ni wa kuonewa. Hata wale polisi walioshikwa kwa wizi wa dhahabu waliokuwa wanasindikiza kule Mwanza, hata kwa kuwaona tu unaweza ukajua kwenye macho yao. DPP naye amewaachia, na mimi nimeamua warudishwe kazini kwa sababu walikuwa wameshafukuzwa wakafanya kazi yao ya upolisi. Lakini liwe polisi liwe fundisho kwa watu wanaopenda virushwa rushwa, waache. Na niwaombe polisi wasiwaonee raia wanyonge kwa kuwabambikizia kesi, si kitu kizuri. Ni lazima tumuogope Mungu. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Na niendelee kuwaomba viongozi wa dini, ndugu zangu Waislamu, wa Kristo na wale ambao hawana dini, tuendelee kuliombea taifa hili. Najua siku moja niligawa Qur'ani pamoja na juzuu pale Geita, vitabu 17,000. Mtu mwingine akaanza kujiuliza, wewe mbona ni Mkristo unagawa hizi Qur'ani takatifu pamoja na juzuu na unazigawa kwenye mkoa na hadharani? Nikasema mimi ni mtumishi wa wote na Mungu wetu ni mmoja tu. Ukiniletea Qur'ani nitagawa, ili yale maneno yaliyomo mule kwenye Qur'ani yakawe fundisho kwa Watanzania katika kutenda mema. Ukinipa Biblia nitakwenda kuigawa, ili yale maneno yaliyomo mle yakawe faida kwa wananchi ninaowaongoza. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kongwa, nitaendelea kuwa mtumishi wenu, na ninamuomba sana Mungu aendelee kunilinda. Nafasi ya kazi hii isinifanye nikawa na kiburi, nikawe mtumishi wa kweli bila kupendelea mtu, na huruma ya kweli ya upendo wa Mungu ikanijae katika moyo wangu. Nimeona ili nilizungumze na wewe. Safi sana baba. Ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Konga, maendeleo yana changamoto zake. Ninyi ndugu zangu Wagogo ni wafugaji. Kwa wale waliofuga zamani, inawezekana palikuwa na simba humu au chui au fisi. Ukiwa na ng'ombe wako au mbuzi ukamkuta ameshikwa na simba, ukimnyang'anya yule simba yule ng'ombe, anaweza akakuua wewe, kana kwamba yule ng'ombe ni wa simba. Ni kwa sababu alizoea vya bure. Kwa hiyo katika changamoto ya kuijenga taifa hili, Liwe taifa tajiri, liwe taifa la kutoa misaada, liwe taifa la kuwahudumia wananchi wanyonge, kuna changamoto zake, kwa sababu kila mmoja katika dunia hii wanajua sasa hivi Tanzania tunaelekea wapi. Nchi hii kila siku ilikuwa inaambiwa nchi maskini, na tulishangilia kuwa maskini. Mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20, ninaijua nchi. Ukijibu swali kule wanasema tunawasubiri wafadhili watakapotuletea. Wimbo umekuwa ni wafadhili, wafadhili. Tulishindwa kuelewa kwamba sisi tunaweza tukajifadhili wenyewe. Nchi hii, narudia ndugu zangu, ni tajiri sana, ila utajiri na matunda ya utajiri tuliopewa na Mungu yamekuwa yakitumika vibaya kwa mafisadi. Leo wanashangaa tumenunua ndege 8, tunalipa keshi. Mtu atajiuliza hizi hela zimetoka wapi? Hela zimetoka hapa hapa, wanazo Watanzania. Tumezuia mianya ya fedha zile zilizokuwa zinapelekwa nje.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.